Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya mastori, siku nyingine bwana, tupo na Maimartha wa Jesse, moja kati ya dada yetu ambaye imekuwa ni familia yetu. Mara zote ambazo kunakuwa na jambo la kudiskasi, basi tunakaa vikao na mambo yanaenda sawa. Muda mrefu damai, tuna wiki kadhaa hivi.
Karibuni, karibuni sana.
Uko poa le?
Niko poa ya kabisa, ready to mingle. Na mambo yapo tunayaona, na Mungu akitupa nafasi inshallah tazungumzia leo.
Yeah. Yeah.
Karibuni sana.
Heka heka za kuchukua fomu kurudisha, mambo ya udiwani, ubunge, watu maarufu wamemiminika. Maimartha wa Jesse, watu walitamani pengine wasikie kwamba Mbeya naye kaenda kuchukua fomu bwana.
Ndio mimi watasubiri sana.
Eh,
Mimi na maswala ya fomu watasubiri sana.
watasubiri.
Kwanza ukiwa ashakumsi matusi au niseme kondradhi, ukiwa mwanasiasa lazima uwe na kauongo fulani. Mimi na uongo tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo mimi na siasa kuna mahali naona simo humo.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Ndio. Kwa upande wa watu maarufu ambao wamechukua mafomu, nadhani wewe ni mtu wa mitandao pia, ni mtu ambaye habari zote huwa unazifuatilia kwa ukaribu. Wapo watu maarufu wengi sana wamechukua fomu, lakini kwa upande wako na jicho la kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye tasnia zao, yupi unaona ni sahihi kwenda kuingia kwenye upande huo wa siasa, lakini yupi ambaye unamuona pengine angepumzika akaendelea na heka heka zetu?
Mwijaku na Stan Bakora mi naona wangepumzika kwa kweli, yaani wangepumzika kwa aina ya maeneo ambayo wamekwenda kugombea. Walau afadhali Stan kidogo ni mwenyeji wa Morogoro.
Morogoro.
Lakini Mwijaku wewe mtu wa Kigoma, kila siku unatupigia mbiu kuhusiana na Kigoma, Kilombero umefuata nini?
Lakini baba yake anaishi Morogoro,
Kuanzia lini wewe umemsikia Mwijaku anatutajia habari za Morogoro, Kilombero, wewe umemsikia lini?
Morogoro.
Maana tuanzie hapo. Mimi
Kwenye fomu.
nadhani angetazama Kigoma kwa sasa yupo nani, ana nafasi gani? Kama anaona Baba Levo anawezea na anaweza akachukua jimbo, angesubiri tu kakaangu. Mimi naujua usmati wa Mwijaku, namuelewa sana, lakini kwa hili la Kilombero aso kweli asitutanie.
Sio kweli.
Hizi ni fomu, na unajua kila unapoamua kwenda kugombea na uchukue ile fomu, ile fomu unalipia.
Angepumzika. Yeah.
Sasa kwa hiyo ifike mahali hizi pesa pia wakasaidie vituo vya watoto yatima kuliko na kwenda kuzitupa, maana imekuwa sasa ni kiki.
Yeah.
Imekuwa ni kiki, mtu akitaka trend anaenda anachukua zake fomu, anarudi mtaani kupumua.
Akachukua fomu.
Kiukweli ni vizuri wakajitathmini mara mbili umaarufu wao. Hatuwezi kuwasengenya kwa sababu ya umaarufu wao, lakini yale maeneo walioyachagua kwenda kugombea sio sawa, wameingia chaka.
Wameingia chaka.
Na sio yeye tu Mwijaku, kuna viongozi wengine wa CCM wameamua kwenda kugombea maeneo ambayo hawajazaliwa hapo, hawakuwa wanaishi hapo. Huo si ungwana. Kuna vijiji vinasomesha watoto wao. Wanamchukua mtoto, wanachanga, wanakijiji, wanampeleka chuo kikuu, wanampeleka wapi. Hizo ni nafasi za wanakijiji, hizo ni nafasi za wenye maeneo husika. Wangetupa nafasi kidogo, wangetupa nafasi kidogo, wangetupa nafasi kidogo. Mimi inshallah sivutiwi sana na masuala ya siasa kwa sababu nahisi bado bado ninao muda wa kujitafakari zaidi.
Bado. Umewataja wale ambao bwana ungeona wangepumzika kuchukua masuala ya fomu. Nimekuuliza pia kuhusu wale ambao unaona ni sahihi wamechukua fomu, lakini kweli nafasi wanaoenda kuipigania wanastahili.
Kwa upande wa watu maarufu hapa, Baba Levo anaweza.
Watu maarufu.
Mimi ni moja kati ya watu nilishawahi kutembelea Kigoma, nikakutana na kina mama wa soko fulani hivi, nimesahau jina. Aise, Baba Levo Kigoma ameacha alama, ruksa kurudi kuwaomba kura.
Amen.
Na ndio maana nimemwona Mheshimiwa Zitto Kabwe anatupa mawe gizani, na Baba Levo amesema ai. Kwa hiyo kila mtu tushajua kuna mtanange kati ya Zitto Kabwe na Baba Levo. Mimi ni washauri kwa haraka haraka kama mtu wa kawaida ambaye sishabiki sana masuala ya siasa, mimi ni washauri tu kwamba Kila mtu ana haki ya kugombea, kila mtu ana ruhusa ya kugombea. Tusitibuane tibuane, kila mtu auze sera zake, tusichafuane chafuane, kwa sababu kwa kaka yangu Zitto Kabwe aseme afungue mdomo hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Niko hapa, hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Baba Levo kivyo vyote vile, Zitto Kabwe hatokaa aweze, huo ni mdomo. Masuala ya jimboni tusubiri Oktoba.
Tusubiri, yeah.
Watu wanasema wanataka kutiki.
Wapo wanaosema kaka yetu bwana, yeye ameona maji marefu akaona atulie zake chini huko. Haji Sunday Manara kugombea udiwani, kuchukua fomu ya udiwani Kariakoo.
Kaka yangu bwana, mi kwanza nimpongeze, lakini kwa renki yake amepuyanga.
Kwa renki yake amepuyanga.
Amepuyanga. Wajua ukimzungumzia Haji Manara unamzungumzia mtu na nusu kwenye nchi. Haji ameihudumu Simba, kahudumia Yanga, makampuni makubwa makubwa, Chama cha Mapinduzi, kakutana na misukosuko na yote hiyo kaipangua.
CCM kabla ya Simba ilikuwa chama.
Leo hii anakwenda kugombea udiwani. Pole yake kakaangu, atansamee.
Kwa hilo nampa pole.
Haji angetakiwa kuwa waziri wa michezo. Watu kama wale Mungu akiwafanyia wepesi ndio wakupewa ubunge maalum wale. Kabisa. Haji kwenye hii nchi sio mdogo mdogo, mkubwa mkubwa, siwezi kukwambia kabisa.
Yeah.
Na kwa namna hii mimi nimwambie bado ana nafasi, anaweza akajitafakari vizuri, akarudisha ile fomu ya kuwania udiwani, akaenda akachukua ya ubunge kabisa, kwa sababu sisi wapiga kura wake tupo. Sio wakati wa kufanya kampeni though, lakini tukiona mastaa kaka zetu wanapuyanga tunarudisha kwenye mstari. Arudi kwenye mstari kaka Haji nje.